Baina ya producer na msanii, so hakuna kile kiwango ambacho kinajulikana maalum kabisa kimewekwa, hapana. So ni maelewano kati ya msanii na producer na mazoea pia yanachangia.
Na mazoea.
Yeah, and the way mmezoeana naye, yani kama hazipandi vile lazima akukazie, na kama vile mnasomana poa, basi maelewano yanakuwa yako vizuri.
So mkizoeana fresh mna rekodi tu ina nomani.
Yeah, unaweza ukarekodi, yani ukarekodi hata kwa hela ya vocha tu, in the way vile mnakuwa na connection.
Je, mmetumia gharama ngapi mpaka sasa hivi kwa yani mpaka mdundo umekamilika?
Eh bana,
Au ndo mazoea pale yani kiujanja ujanja?
yule ni brother, of course anatusaidia kwa sababu ndo tunaanza. Of course tumetoka shule juzi, tumemaliza form 6, so ndo tumeanza game. So kama kaka yetu ameamua kutubrace kwa hii track M Nex ya kuwa featured na Kenson, ni ngoma inaitwa Sio Poa.
Oh yeah.
Yeah man.
So ni ya kwanza mara baada ya masomo eh?
Yes.
Yeah.
So, mpango ni upi?
Mpango ni
Tunatoa ngoma afu inakuwaje?
kwamba tuta drop leo hii audio, then the way watu wataipokea, kama itakuwa imepokelewa vizuri, tutadondosha chupa soon, lakini mapokezi yakiwa wiki, hatuwezi tukaingia hasara ya kushoot video wakati audio inakuwa haijaeleweka, so tutajipanga kwa ajili ya kitu kingine ambacho raia watakienjoy.
Unahisi ni kwa nini mapokeo yanaanza kaa wiki?
Mapokeo yanaweza akawa wiki kutokana na the way sisi tunajulikana, lakini pia support ambayo tutaipata kupitia media pamoja na fans ambao wako kitaani tunawatumia kazi zetu.
Hii mic si ungeweka vizuri, nataka nikupate ile yenyewe yani. Yeah, yani relax nayo hiyo. Ishi nayo.
Hapo vipi?
Fresh. Kwenye mapokezi.
Mapokezi yanaweza akawa wiki kulingana na support tutakayoipata aidha kutoka kwenye media au fans ambao wanatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii na mtaani ambako tunaachia ngoma zetu na tunawatumia pia.
Sio ngoma yenyewe ndo inaweza kusababisha ika mapokezi kama makubwa ama madogo.
Ngoma inaweza ikawa kali, lakini pia wewe mtaani unajiweka vipi na mashabiki zako, kwa sababu wewe unaweza ukaona unafanya kitu kizuri, lakini wewe hujiweki katika mazingira ya wao kukuelewa. Maybe wanaweza kuhisi kama huyu jamaa anajikuta kisha kuwa star, alafu mwisho wa siku akakuignore na kazi unayoifanya ikaonekana mbovu pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Hivi kuna ile dhana kwamba ukiwa smart smart hivi msanii yani unakaa kama unajidai jidai, bado ipo hiyo?
Of course ipo, kwa sababu notion hazikosekani kwenye vichwa vya mashabiki. Kuna wale ambao wanaamini kwamba msanii ninavyomuona vile kwenye video au mapicha picha mitandaoni, anaamini ile ndo real life, lakini sio kweli. Kuna maisha ya mitandao na maisha ya kitaa. So kupendeza kwa mtu inaweza ikawa notion kwamba ni anaringa, the way vitu anavyovifanya au anavyovivaa, maybe expensive clothes zinaweza kaonekana kama ah, jamaa ana mpunga afu anajiona ndio maana anafanya vitu expensive.
Oh yeah. Nyie mnaishije kitaani?
Sisi tunaishi normal, yani at fake life. Leo unaniona M Nex na unavyomuona Kenson right now, hivyo hivyo ndivyo anavyoonekana mtaani. Yeah.
Hamna mapicha picha kwenye mtandao yale ya kutishana yale.
Amna, ni cheki Instagram m_next_next_i pale utaniona. Yaani unavyoniona right now, sina tofauti na unatakavyonikuta kule.
Ndio vile vile yani. Lakini sasa usanii unataka mambwembwe hayo, macheni, manini, mameno yale ya kiaina.
Yeah, yani bro, yani ni kwamba usanii sawa unahitaji mambo mengi nini, unatakiwa
Hizo vipi hizo? Mavipuli nini mama piga manania ni kubabeki manini yale mabrichi ya kutosha kwenye nywele.
yeah, bleach kichwani, ingine ndio hivyo tena dread nini, lakini pia yani it is better yani to live as your life is. So kama sisi hapa
Ama watu wa Kongo mnaga mbwembwe yani.
wapo wenye mbwembwe nini kutokana na sehemu walipo na vile walivyo wao. So binafsi sisi kama unavyotuona yani tunaishi kwenye real life, yani hatu fake life bro.
Sababu hata Zeki mwenyewe sijaona, naona panki moja. Sijaona mapiko kama mzee Masi. Pia mapiko yani.
Yeah, hivyo tu.
Mbona bwana eh?
Eh,
Ba, karibuni sana.
Yo man.
Track inaitwaje na ina sound aje hapo? Nataka nifahamu nini tumeimba huko.
E bana, track inaitwa Sio Poa, ni Kenson featuring M Nex Nex I. Sio Poa, tumeimba, tumemsifia mtoto fulani hivi ambaye of course anamdatisha mchizi, lakini mchizi pia anakuwa na fear kwamba ah, ninamiliki manzi kali, lakini anaogopa kuibiwa.
Oh yeah.
That's why anamwambia, anamsifia, lakini pia anamsisitizia kama mchizi anamuelewa, lakini pia anaogopa kuibiwa. That's why anasema kuna mabundi wanamkodolea na wanamnyemelea.
Wengi kinoma yani.
Yeah man.
yeah,
Si mchezo. Anyways, na sawa, sawa. Umesema chupa ndo mna baada hivi ndo mapokeo ama ni aje?
Yeah man.
yeah,
Anyway, the idea ni mtoto ambaye yuko Kongwa pale ama
Idea ya Sio Poa is not a real, lakini ni imagination tu.
imeundwa undwa tu yani.
Yani imagination, tumefikiria tu kwamba kitu kimekuja akilini kwamba tufanye kitu kumsifia mtoto ambaye ana yani kwa muda uliopo anaonekana ni ana mwenendo mzuri, so Tunamsifia lakini pia tunampa onyo kwamba tunaogopa kuibiwa. Sio poa ndo ajibu.
Yeah, yani hapo addition ni kwamba idea ya hiyo ngoma sio kwamba yupo real kwetu, lakini tunaimba yani maisha ya watu bro.
Yani sio poa, yani peace.
Yani so poa piskali nini, yani tunakifanya kile ambacho tunaamini kipo.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo tumefanya sisi ila kuwakilisha wana kama hivyo.
Yeah.
Yes.
Eh bana, sio poa ama ni aje?
Yeah, yo.
Yeah, sio poa.
So Zeki, play your track afu tunarudi mara baada ya track.
Yeah.
Sio poa. On your radio